Hapa tupo inaitwa Mpapaso, ni Mpapaso Arena, mahali ambapo game wanafuatiliwa na watu walio wengi katika maeneo haya ya Lushoto. Na moja ya kitu ambacho tunacho ni baada ya first half Yanga kuweza kutoka na matokeo ya goli 2-0. Tupo na wadau hapa wanaweza kuzungumzia game hiyo. Bwana, kwaje?
Safi, nakwaje?
Kama kawa, jina nani?
Naitwa Sile Tango.
Sile Tango.
Ya.
Wewe ni Simba Yanga?
Mi Simba.
Simba.
Ya, lakini
Umepokeaje matokeo ya Yanga?
tunafurahi kwa sababu anawakilisha nchi.
Wewe bendera hizo pepe nusu mlingoti leo.
Tunaona tuna furaha Watanzania.
Milioni 10 tayari.
Tayari Yanga ikaishapata milioni 10.
Kwa hiyo wewe katika hilo unazungumziaje kwamba Mazembe anaweza akaswitch kipindi cha pili au inaweza kaendelea hivi hivi?
Yanga nachowashauri kipindi cha pili wajilinde, wajiangalie, wacheze mpira kwa tahadhari, kwa sababu naamini wapo vizuri, wana wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa, wakimuingiza Aziz Ki pale anaweza akawaongezea kitu fulani ili Mazembe, ili Yanga waweze kuondoka na ushindi.
Bwana, hata makoti hayafai, tumefungua mpaka zipu saizi kwa sababu ya joto ambalo wananchi wanatupatia kwa siku ya leo, lakini mbali na hivyo ni kwamba bado mambo yanakuwa ni mazuri kwa sababu tuko Mpapaso Arena hapa mahali ambapo bodi inafuatiliwa kwa undani zaidi na mambo ni mazuri kwa kile ambacho bado kinaendelea hapa. Na hapa Mpapaso bwana ni sehemu ambayo wanashona watu. Kwa hiyo umeona watu wamepaki vyombo nini kwa sababu burudani inazidi kuwa nzuri. Vyombo vimepaki hapa hapo ndani wanafuatilia mtanange na mbali na hivyo yupo mwamba pia na chombo zake vimepaki hapa. Anaweza kutuambia kwamba anazungumziaje game ya Yanga. Mkubwa vipi hapa? Hawa hapa wengine wamekaa wanafuatilia mtanange. Bwana amekula suti anafuatilia mtanange. Bwana vipi hapa? Kama kawa. Jina nani mzee? Robert. Simba Yanga. Simba. Sasa na kinyonga watu wanawakilisha vizuri na wananchi. Yeah. Nimeona joto limezidi kuwa kali baada ya Yanga kuweza kutangulia kwa goli 2 mpaka kufungua kifungo cha suti. Imekuwaje?
Takia kila la heri.
Kila la heri. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kuongea na Simba wenzio ambao jana mmeweza kukutana na kile kipigo, unaambiaje?
Ni matokeo.
Ni matokeo.
Mpira na matokeo matatu.
Ndio. Sawa. Bwana, ndivyo ambavyo tunamaliza kutoka hapa Mpapaso Arena, na kikubwa ni kwamba ndani ya Mpapaso Arena bado watu wanaingia. Unaona bike zinaingia hizi, watu wanafuatilia. Mwananchi naye anaingia na bike yake hii hapa ambayo anakuja anapaki hapa na kuonyesha kwanza bike kifupi imeandikwa ujumbe. Ujumbe wa nini? Ni kwamba mambo ni mazuri. Bwana mwananchi, njoo tuongee kidogo mzee. Naam, sawa. Watu wanasubiria mwananchi hapa, tunaingia Mpapaso Arena mahali ambapo wanaangalia mtanange huu. Hapa ni sehemu pekee ambayo boli inaendelea kuonyeshwa, lakini boli inaendelea kuonyeshwa. Umeona wananchi wanafuatilia mtanange bwana. Hii ni Mpapaso Arena mahali ambapo boli inaonyeshwa. Bwana tuko huko. Watu wanafuatilia mtanange kama unavyoona kule. Bwana vipi mzee? Safi. Jina nani? Wewe ni Simba Yanga? Wewe ni Simba. Unafuatilia mtanange wa wananchi, umetaje?
Zilitengana kwa miezi 5, kwa hiyo wana 12 kibindoni na bado wanapambana kutafuta zingine. Bado tuendelee kutazama mchezo huu, tazame goli la Mudathir Yahya, utulivu wa hali ya juu. Linda mlango alikuwa ametoka, manake nafasi ya goli ilikuwa ndogo kuliona, lakini ameweza kuliconvert kuwa goli.
Mazembe.
Lakini pia ukiacha na hapo, ubora wa yeye kuanticipate mstari wa mtu wa mwisho ama tunasema mlinzi wa pili kutoka mwisho ambao mara nyingi ndio huwa unaweka offside trick, aliweza kuanticipate na kutokea nyuma na kuweza kupasua.
Kwa Mazembe anaweza akapindua meza kweli? Ndio.
Ni ubora wa aina gani ambao ameuonyesha kwenye mchezo leo?
Bwana, shukrani sana. Asante sana na kila la heri katika hilo. So, hapa ni Mpapaso Arena mahali ambapo game inaendelea kuonyeshwa, lakini kikubwa ni kwamba uendelea kubaki na sisi na sisi tutatamatisha hapa, tunasema kwamba tukutane baada ya game tuweze kupeana feedback tofauti tofauti juu ya kile ambacho kinaendelea katika mtanange wa leo baina ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mtanange ambao kwa kweli umekuwa na amsha amsha nyingi, na hii ni kutokana tu baada ya jana Simba kuweza kupoteza. Bwana, stay focused, stay tuned, stay watching. Hii ni nafasi ambayo unaipata ya pekee kabisa kuweza kusogeza mtanange huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana.